Ninayeweka kanisa.
Namna ulihusika kwenye kutoa sadaka za kumwaga damu. Kuna makabila ambayo yana mila na desturi za kukeketa mabinti. Ile damu inayomwagika ardhini inakuwa imebeba yale maneno na viapo vya kifamilia. Kwa hiyo yule binti anatembea akiwa ana mauti kwa sababu ya damu yake. Ndiyo tafsiri ya kwamba walitoa wana binti zao kwa mashetani. Nikiwa Kilosa mwaka 2009 niliwahi kushuhudia binti miaka 13 amekeketwa, ametokwa damu mpaka anaelekea kufa. Vibibi vinatokea, niko pale nimesimama, vibibi vinatokea, vinasema hatujawahi kufanya hivi, katoka damu ya namna hii, hapa kuna kitu tumekikosea. Vibibi vipo, vibibi vya ajabu kweli kweli, vinazungumza, kuna kitu tumekikosea. Damu inatoka nyingi sana. Manake wale watu wasingekuwa karibu na hospitali, yule binti alikuwa anakufa. Sasa ukijiuliza wanafanya vile kwa ajili ya nini? Wanasema ni mila zetu na desturi. Sasa jiulize, mila na desturi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuruhusu chakula kwa miungu. Sadaka ya damu ni chakula kwa miungu, ni harufu njema kwa miungu. Ndiyo maana inakuwa na aina ya kukumbusha ile dhambi ili iendelee kutendeka, iendelee kufanyika, iendelee kufanyika kwa sababu ya ile damu, ili miungu iendelee kupata chakula. Wako watu wanatairi kimila. Mama mmoja akanipigia simu, sijui aliambiwa na nani, akaniambia, "Dokta, mimi mtoto wangu hatatairiwa na mtu mwingine." Nikamwambia, kwani una shida gani? Saende tu mpeleke pale kazini kwetu akatairiwa. Akasema hapana, hawezi kutairiwa na mtu mwingine. Nikasema kwa nini? Akasema kitendo cha kutairi ni kitendo cha kiagano. Nikamuuliza, mama unataka ufanyeje? Akasema mtairi mtoto wangu kiagano. Nikamwambia mke wangu, huyu mama anasema ni mtairi mtoto wake kiagano. Na mimi nikaenda nikamwambia mlaze hapa. Nikageuza kitanda ikawa ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Nikakamata kile kisu nikakigeuza kuwa kisu cha Roho Mtakatifu. Nikaichukua lile gofi nikakata na nikakata asili yake. Nikasema walikopita baba yako na mama yako na wale waliotangulia hautapita tena. Damu hii inaomwagika na ipatanisha na damu ya Yesu ikununue ukawe kuhani wa Mungu aliye hai. Ndicho alichokuwa nakitaka mama watu. Haya, jiulize we mtoto wako umemkatia wapi? Umekata na govi umempelekea bibi. Jiulize umelipeleka wapi wewe? Mmetoa sadaka watoto wenu. Unakuta mtoto akifika miaka 20 anaanza kuwa kichaa, anavuta bangi, haujui ilitokea nini. Hii ni siri mojawapo ninawapa. Damu. Damu ni alama. Mashetani yanapita yanakagua, yanasema kuna mahali pana damu yetu. Yanakukamata, yanakufunga. Nakuta mtoto baada ya mtoto mwambie oa, ambie mimi hapana, siwezi kuoa, siwezi kuoa. Kwa nini? Kumbe kuna damu ilitolewa. Halafu ile damu inanena hataoa, ataoa, ataoa miungu mingine, ataoa watu wa miungu, ataoa wana wa Moabu. Halafu umechukulia kiurahisi. Leo tunapambana, tunalia kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya watoto wa kiume, kumbe tulishawatoa kwa mashetani. Tena unakuta mabibi ndo wana kimbelembele kweli kweli. Huyo ninataka mimi ndo nimfanyie. Si ufanyie watoto wako uliowatoa kwenye tumbo. Mashetani. Mama mmoja akajifungua mtoto wake wa kwanza. Bibi akawa anampigia simu kila siku, nitumie kitovu. Mama wa watu akajaa, kachukua chupa. Tena hiyo siku amekuja hospitali kule, Akaniambia, daktari, ninaomba vile vichupa ambavyo tunawekaga urine. Sasa si kawaida tu nikachukua ile container na nikampa. Kumbe ile container nataka safirisha kitovu. Jesus Christ. Kakamata kitovu kaweka kwenye container kasafirisha. Kile kitovu kikaenda Bukoba. Emsema Bukoba. Kwetu kule. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wa sita. Ghafla mtoto usiku joto likapanda sana, kakakoa. Kufika hospitali ya mkoa anasema pneumonia, kakafa. Mama wa watu lia kweli kweli, lia kweli kweli, lia kweli kweli. Anakwenda kwenye maombi sasa. Angekuwepo mtumishi Jason hapa angewasimulia hicho kitu. Ningemwambia mwambie kidogo watu akili zao zifunguke. Mama watu kugusa tu mtambo unainuka. Mtoto wake tumemchukua tunaye. Ni mtoto wa kwanza, ni mlango, atakuwa kuhani sadaka ya kukuza madhabahu. Kwa hiyo yuko wapi? Tulimtoa kwenye misonge. Sasa nikajiuliza, nikamwambia, sasa mtumishi, tupige arudi ili iweje? Si mtu kashakufa, achana nayo. Ila akishazinduka huyu tumwambie awe na akili. Alitoa kitovu. Kitovu akakichukua akakipeleka kwenye ardhi. Wengine kwenye kuomba vitovu vyao huwa vinaonekanaga vimefungwa kwenye migomba. Na sehemu ambazo wanafanya sana wako serious na hivi vitu. Makabila haya, Wahaya, Wanyakyusa, Wachaga, nyingine ni nini? Wasukuma. Yaani sehemu kwenye migomba migomba, kwenye migomba migomba. Na wengine Waruguru wao ndo siseme. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hapo tumetoa sadaka kwa miungu. Sasa kuna mahali tumekula sadaka iliyotolewa kwa miungu. Na hili eneo linatesa sana. Nisikilize, nikazie macho yako. Ili mashetani yakupate wewe na nguvu za kuomba kwako, lazima zikutengenezee kaaina ka mfumo kakukupata kwa njia ya chakula. Na kwa sababu watu wengi mnapenda kula sana, yaani mkisikia habari ya chakula nywele zinasimama, huko ndiko mlikofungiwa. Sasa nataka nikwambie, huko ndiko mlikofungiwa. Makuhani wengi sana wanaosimama madhabahuni, nguvu zao zimeuawa kwenye vyakula. Mnapenda kula kweli. Mabinti zetu walio wengi wamepata mimba kabla ya wakati kwa sababu ya chips. Si chakula. Si chakula. Vijana wetu wengi wameuawa kwenye mfumo wa kujifaa kwa sababu ya chakula. Chakula kilichotolewa kwa mashetani. Kuna aina ya tabia zinaanza kuzaliwa kwa mtu kwa sababu ya chakula. Kuna aina ya matendo mtu anaweza kufanya kwa sababu ya chakula. Anapomaliza kula chakula kilichotolewa sadaka kwa mashetani. Fungua kitabu. Fungua kitabu cha Hesabu 25 5, alafu nitazungumza. Anasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu. Waliwaalika hao watu waende sadakani, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka waliowachinjia miungu yao, watu wakala chakula. Hemsema watu wakala chakula.
Watu wakala chakula.
Hemsema watu wakala chakula.
Watu wakala chakula.
Wakaisujudia miungu yao. Watu baada ya kula chakula, saa ile ile nguvu ya ibada ikabadilika, wakaanza kuisujudia miungu yao. Mashetani yakiona kuna muombaji anayevuruga hali ya hewa kwenye ulimwengu wa roho, hakuna mbinu nyingine yoyote wanaoitumia, ni chakula. Ili mume wako wamkamate vizuri asikukumbuke wewe, mbinu wanaoitumia ni chakula.
Hapa ndo nilikokuwa ninakatazwa kwamba mbinu wanaoitumia ni chakula. Chakula cha ufalme wa giza. Hawa wana wa Israeli wamefika kule Shitimu. Walikuwa ni watu wa ibada, wanaofanya ibada mbele za Bwana. Wanafanya vizuri ibada, hawakuwa na shida. Shida ilianzia wapi? Ilianzia ile siku walivyoalikwa. Wakaalikwa kwa wana wa Moabu, wakaalikwa kule walipofika kule, wakaalikwa wakaenda kula chakula miungu. Baada ya kula, ghafla wana wa Israeli wanaanza kuzini. Wanafunguka macho, wanaviona vibinti vya Moabu, wanaanza kuzini nao. Lakini walikuwa ni wana wa ibada, walikuwa ni watu wa ibada, ni watu wa ibada. Yule mchungaji niliyekuambia kwamba alikuwa anateseka na spiriti ya uzinzi kwenye madhabahu, walimtegea kwenye chakula. Aliyemtegea kile chakula ni Elima mchawi. Amemtengenezea chakula mbaba wa watu, kasahau familia. Hakikitazama kile kielima mchawi anaanza kukitamani, akiangalia vibinti anaanza kuvitamani. Ilikuwa ni njia ya chakula. Aliyemwekea chakula ni mtu anayemsaidia kazi ofisini. Okay, ngoja nikutolee ushuhuda huu. Nataka tumalizie alafu tuingie kwenye maombi. Mwalimu mmoja amemuoa mwalimu. Yaani mwalimu wa kiume amemuoa mwalimu wa kike. Sasa nieleweke namna hii. Sasa yule mwalimu alikuwa anampenda sana mke wake, anampenda kweli kweli. Akifika pale ofisini, kwa sababu kuna wanawake wengi walimu pale ofisini, anaanza kumsifia mke wake. Anasema mke wangu kwa kweli ni mzuri, mke wangu kwa kweli ananifaa, yaani ananijali, ngoja niwahi tu niende nikamwone mke wangu. Wakati anaendelea na zile design za kumsifia mke wake, kumbe kuna kabinti pale pembeni, ambako kale kabinti ka mwalimu kamepewa cheo cha kuwa mwalimu wa chakula. Kale ndiko kanakoshughulika na vyakula. Kadelila kamekaa ofisini, kakawa ndani yake kanaumia. Huyu baba mbona ni mwanaume ambaye niliwahi kutamani sana. Yaani ninatamani mwanaume anayependa familia yake. Natamani mwanaume ambaye na mimi atanipenda namna hii au ananisifia mbele za watu. Kwa hiyo kale kadelila kakampenda yule baba. Kakamwamulia, kakaenda kwa mganga. Kakamwambia mganga, yule mwanaume mimi namtaka. Yaani ninataka nihamishe moyo wake niulete kwangu. Yaani anampenda sana mke wake. Na bahati mbaya mke anafundisha sehemu nyingine na mwanaume anafundisha sehemu nyingine. Ni wilaya mbili tofauti. Kwa hiyo kilichotokea, kale kadada kakaja na ukoyoyo wake kutoka kwa mganga. Kalipofika pale kenyewe ndo kanakoandaa chai, kameaminiwa. Kakaandaa chai. Yule mwalimu alikuwa amepewa nafasi ya kuwa mwalimu wa taaluma, kwa hiyo yuko bize bize kwenye kompyuta. Akakambia niletee chai basi na mimi huku. Kaka kimbia nakuletea tena, wewe mwalimu, usije ukaninyima machaka. Usemo wa vijana, usije ukaninyima machaka. Kwa hiyo yule dada akampelekea chai, chai aliyoitoa sadaka kwa miungu. Anaitoaje sadaka kwa miungu? Anaisemea, anaigeuza, anasema ni chai ya mashetani. Atakapokunywa hii chai aisahau familia yake. Uchawi ni maneno na vitendo. Basi maneno na vitendo. Baba watu akanywa chai. Ghafla anaanza kuzungumza, anasema ninaona unanifaa kuwa unanihudumia, tutoke out. Wakatoka out. Ninavyozungumza na wewe hivi leo, mama wa watu nimekutana naye kwenye maombi, ndiye ananiambia kitu cha namna hiyo. Mwanaume ameisahau familia. Mwanaume anatoka kazini anaenda kwa kile kibinti, na ni kibinti ambacho na chenyewe hakijaolewa. Baba wa watu kahamia.
Ninapigiwa simu na rafiki yangu ananiambia, yani hicho kibaba na kimwanamke chake, kageuza na mpaka jina, kibaba na kimwanamke chake viko tu vinazunguka huko, lakini mimi ninasema vitakufa kwa ajali. Kilichomhamisha ni nini? Emsema chakula. Kuna binti alikuwa amejitunza kweli kweli. Kweli kweli, amejitunza kweli kweli. Ghafla akatolewa out. Alivyotolewa out, nafikiri niliwasimulia. Alivyotolewa out, chakula, biashara ikaishia huko. Chakula. Mama, inawezekana huko hapa hauna majibu kilichomkuta mume wako ni kitu gani? Ni chakula, hakuna kingine. Chakula. Tabia ya zinaa ikaanza. Shida ni nini? Chakula. Kisayansi chakula kinajenga mwili. Kisayansi chakula ndicho kinatoa protini. Kisayansi chakula kinasisimua mwili. Kwa hiyo aina ya chakula ikisemeshwa vizuri kwenye